Kwa hiyo maanake ni kwamba kama kwa nchi nzima target ni milioni 1 na Kiteto tunatarajia hiyo, maanake ni kubwa sana. Na hata mimi nilishangaa sema wakati fulani, unajua wakisema Dodoma, mimi huwa najua Kiteto yumo ndani kidogo kwa mambo ya kilimo. Sawa sawa. Na ndicho nilichokuwa nawaambia mimi. Yaani kwamba alimradi Dodoma ipo kwenye mkoa wa kimkakati. Mimi najua kilimo cha alizeti cha Kiteto iko hapo. Kwa hivyo nilishazungumza na waziri wa kilimo. Na hata sasa hivi nimetoka nje, nimejaribu kutafuta wizara yote ya kilimo. Nimempigia waziri hapatikani, naibu waziri anapatikana hajapokea, katibu mkuu anapatikana hajapokea. Lakini mimi nilishazungumza nao kuhusu ahadi hiyo ya alizeti na kwamba tumekubaliana mmoja wao kati ya wale watatu, katibu mkuu ama naibu waziri ama waziri mwenyewe atatembelea, na mimi walinihakikishia kabisa kwamba mbegu zipo na zitakuja. Lakini kuna wizara mpya inaitwa Wizara ya Uwekezaji, na wao wana mpango mwingine kama huo huo wa Wizara ya Kilimo. Nimeshazungumza na katibu mkuu Wizara ya Uwekezaji na nimemwomba na yeye atembelee Kiteto. Tunataka tushindanishe hizo wizara zote mbili, ya kilimo na uwekezaji. Na wao wana mbegu zao waje nazo, wale wa kilimo waje nazo. Wakulima wetu wakichukua fursa hiyo, tutajua ni mradi gani ni mzuri zaidi, si ndio? Na kama alivyosema Mheshimiwa DC, ni kweli hizi mbegu tunataka mawakala wa hizi mbegu waje wengi kwa wingi zaidi, ili washindane na wakulima wapate fursa kubwa ya kuchagua ni hapa ama hapa ama pale, si ndio? Tusifungwe tu na kampuni moja. Lakini kuna hili la Mheshimiwa DC utatusaidia la Sunya hili. Ni kweli kuna kesi moja sasa inaendelea Arusha ya mwananchi mmoja wa Sunya ambaye alipewa mbegu hizi kama wakala akawaletea nani wakulima, lakini baadaye ikaonekana hiyo kampuni ilikuwa ni ya kitapeli, yani sio, na yeye alifoji zile mbegu za hybrid na walishanitumia mimi mpaka nimemwonyesha na waziri hizi, na waziri alichoniambia, amemwambia mwambie DC amkamate huyo ili tulinde wakulima, kwa sababu anachofanya yule yeye si kuna mtu amempa Sunya pale, haya wakulima wamepata hasara. Anachofanya anamfungulia kesi yule ambaye alimpa mbegu. Sasa wakulima wao wanaendelea kusubiri mpaka hiyo kesi imalizike, si ndio? Sasa namna nyingine ya serikali ya kuwalinda na hata yule aliyepewa, kwa sababu yule ni mwananchi, ni kukamata matapeli wale, ili hata ile kampuni ile ambayo ndio inatoaga hizi mbegu hizi original hizo, hiyo kesi wakiuziwa wao watapambana na huyo, na sisi tuwalinde wakulima wetu, hata yule wakala. Nadhani atakuwa amejifunza zaidi, hata yule ambaye hakujua. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani wa Sunya, muilete tena hiyo kesi fresh, ili Mheshimiwa DC na yeye apate kuelewa, ili tufuatilie. Lakini ni kweli lazima watu wale tuwachunguze, kwa sababu wengine wanakuja kumbe ni feki, halafu wanawadanganya wakulima. Kwa hivyo, na jukumu la serikali ni kulinda mkulima kwa namna ya kutokuruhusu bidhaa ambayo sio nzuri. Ndio maana huwa tuna TBS, si ndio bana? Kwamba kila kitu ambacho kabla haijaenda kwa mkulima, serikali iangalie kama ni mbegu inayofaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, hebu fanyeni hiyo kesi muilete haraka sana, ili Mheshimiwa DC na yeye apate, tushauriane na Wizara ya Kilimo ili tuwasaidie wakulima wale. Na basi mimi naishia hapo na nakushukuru sana. Na hili la waziri la kilimo na mbegu mimi nitaendelea kulifuatilia na wizara hii ya uwekezaji. Asante sana mwenyekiti.
Na wajumbe, tunaendelea. Maana yake hii agenda ya 8 itakuwa.